Shirika la Msalaba Mwekundu nchini Senegal linasema kuwa karibu watu 360 walijeruhiwa katika ghasia zilizozuka siku ya Alhamisi baada ya kiongozi wa upinzani Ousmane Sonko kuhukumiwa kifungo cha miaka 2 jela. Takribani watu 16 wanajulikana kufariki katika makabiliano kati ya waandamanaji na vikosi vya usalama katika mji mkuu Dakar na mji alikozaliwa Bwana Sonko wa Ziguinchor. Wafuasi wa Bwana Sonko wanasema kuhukumiwa kwake kwa madai ya kifisadi kumechochewa kisiasa zaidi. Wamelaani kile walichokiita ukandamizaji wa mauaji wa vikosi vya usalama siku ya Jumapili. Hali ilionekana kuwa shwari. Serikali imezuia ufikiaji wa mtandao wa simu ili kukomesha kile ilichokiita ujumbe wa uharibifu. Hayo ndo ambayo yanaendelea ndani ya Senegal. Na hii ni Nia Media tena na tena kwa habari za kitaifa na kimataifa. Nia Media, burudani na biashara ni Nia Media. Vile vile unaweza kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike.